Nataka tusikilize ushuhuda kama nilivyosema kwamba Mungu wetu huwa anatoa majibu. Kuna maombi lakini kuna majibu. Hem, tuambie jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rehema Edward Chami.
Rehema.
Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Mianzini baba.
Hem, tuambie nini ambacho Mungu amekufanyia?
Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mimi kwa muda wa miaka 10 nilikuwa na tatizo la watoto kufa.
Yaani ulikuwa unapata mimba zinaharibika.
Nilikuwa nikipata mimba nazaa mtoto kabisa, alafu anakaa miaka 2 anakufa. Wa kwanza alikufa akiwa na miaka 2, wa pili akafa akiwa na miezi 2, wa tatu akafa akiwa na wiki 2.
Kwa tatizo lilikuwa ni la watoto wanakufa. Unapata watoto lakini wanakufa katika mazingira ambayo huelewi.
Ndiyo baba. Katika mazingira ambayo yanatatanisha, hata nikifika hospitalini pale wanaponipokea tu pale mapokezi wananiambia mama pole, mtoto wako amekwisha kufariki. Kwa hiyo hata tatizo la mtoto kuwa nijue anaumwa nini kwa haijulikani baba.
Hem, tuambie sasa, kwa muda unasema wa miaka ngapi? 10.
Miaka 10 baba.
Miaka 10.
Ndiyo.
Unapata watoto wanafariki.
Ndiyo.
Nini ambacho sasa Mungu amekufanyia kwa sasa?
Yaani niseme tu hivi baba. Nilishauriwa nikaenda kwa waganga wa kienyeji na nilifunga safari nilienda Morogoro.
Ndio.
Nililipa nauli na gharama ya kutosha kule Morogoro.
Okay, ulilipa gharama kutafuta msaada kwa waganga wa kienyeji.
200,000 baba. Ndiyo. Baada ya kufika kule yule mganga akaniambia una tatizo liko tumboni na hilo tatizo hutakaa upate mtoto. Ina maana hilo tatizo kizaa mtoto linasababisha watoto wanakufa. Kwa hiyo unatakiwa hilo tatizo litolewe.
Mganga huyo anakupa maelekezo.
Ndiyo. Na akaniambia na dawa ya kutoa unatakiwa mimi nifanye na wewe mapenzi ili uweze kupata mtoto.
Angalia mambo hayo. Kwamba hiyo ndio sharti la kwanza. Huyo ni muhuni.
Baada ya hapo yeye mwenyewe kwanza anavyonitibu alikuja akashikwa na kitu kama baridi, akashindwa kunihudumia. Akamwambia mamangu mzazi, akamwambia kwamba binti yako tatizo lake ni kubwa mno, kwa hiyo sitaweza kumtibu. Kwa hiyo aende Arusha, mimi nitatuma majeshi yangu ataenda kumsaidia huko atakapoenda.
Kwa ghafla mambo yakaharibika, yani akaanza kupata shida ghafla.
Nikiwa huko huko baba, mimi naomba, nasema Mungu naomba unitie nguvu.
Haya. Kwa karudi Arusha.
Nikarudi Arusha baada ya
Sasa hebu kifupi tuambie, baada ya kurudi Arusha, nini ambacho ulichukua uamuzi gani au ulichukua hatua gani?
baba, nilichukua uamuzi. Kulikuwa kuna kongamano relini, alikuwepo mtu wa Mungu Nabii Malisa.
Ndio. Sawa?
Basi baada ya kwenda katika ukumbi ule, nikawa nimefanyia maombi na mtu wa Mungu Nabii Malisa. Baada ya hapo nikajiunganisha na kanisa la Ukombozi ambalo liko Sakina kwa Idi.
Ndio.
Ndipo nilipoendelea kuchochea mpaka nikapata watoto sasa hivi nao wawili baba.
Unao watoto wawili.
Ndiyo baba. Na
Tangu mwaka 2010 na ngapi ulianza kuja kanisani?
14 baba.
14.
Ndiyo.
Kwa mpaka leo na watoto wawili.
Nina watoto wawili baba.
Mtoto wa kwanza ana umri gani?
Ana miaka 3 sasa.
Na mtoto wa pili?
Ana miezi 7.
Ndio huyo hapa umempakata.
Ndiyo baba.
Mpeni Yesu makofi mengi. Unaona? Tatizo lilikuwa ni la watoto wanakufa. Akipata mimba anazaa watoto, akifika tu hospitali mtoto anaanza kuumwa ghafla, akifika hospitali wanamwambia tayari mtoto ameshakufa. Miaka 10. Nini ambacho kilikuwa kinafanya hivyo? Kuna nguvu ambayo ilikuwa inafanya hiyo kazi, ila alikuwa haijui. Ila baada ya kuja kwenye maombi tayari ana watoto wawili. Wa kwanza ana miaka 3, wa pili miezi 9, 7. Umesema miezi mingapi?
Miezi 7 baba.
Miezi 7 huyo hapa. Anaitwa nani?
Anaitwa Elisha.
Na wa kwanza?
Anaitwa Petro.
Wote wako vizuri.
Ndiyo baba.
Ongeza makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana akubariki sana. Unawaambiaje? Kuna watu wengine wako hapa, wengine wana matatizo ambao hawayaelewi vizuri, yapo tu lakini hawajui wafanye nini. Hebu unawaambiaje yale matatizo ambao wanayo ambao yapo hayadumu kujua ya maisha yao, hawajui wafanye nini? Unawaambiaje?
Baba, kitu ninachoweza kuambia wapendwa walioko mahali hapa, nawaambia kwamba kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Ni kuamini na kuchukua hatua, na pale mchungaji anapokupa neno la kinabii, amini lazima litatimia. Mimi nilipoingia katika madhabahu ya Ukombozi, nilikuwa nachochea. Siku moja mchungaji alisema, hata kama sijakuwekea mkono, lakini ukiwa ndani ya kanisa la Ukombozi, amini umekwisha kufunguliwa.
Ndio?
Basi mimi nikawa naendelea kuchochea kila mara, nachochea kila mara, kila mara, ndipo nilipoweza kushinda. Na nyie mlioko mahali hapa, nawaambia msikate tamaa. Una tatizo kama la kwangu, una utasa, Mungu ataenda kujibu kama alivyonijibu mimi.
Oh, mpeni Yesu makofi. Tayari hayo maneno yanatosha. Naamini imani yako imeongezeka. Bwana akubariki sana.
Upako utaendelea kuwalinda watoto wako, hakuna kufa tena. Mpeni Yesu makofi mengi.